Sema huenda hawa watu wakawa wako sawa, Haji na Alikiba na Harmonize, inawezekana upande huo ikawa sio shwari kama ilivyo kwa Diamond. Unaweza ukatuweka sawa kidogo kwenye hilo, labda siku tutamuona Alikiba kwenye event za Haji Manara au kumuona Harmonize.
Ali alioa hapa Serena, labda wengi mlikuwa mjaanza uandishi au mlikuwa mjaalikwa. Mimi nilikuja, angalieni katika picha za harusi yake, nilikuja na sikio tuko wakati ule nilikuwa niko kwa Makolo, tumetoka kucheza mechi Yanga wamefungwa moja, na unajua mkishamaliza mechi vile nakuwa na mapilika ya ushindi na nini, lakini nikawahi tena, sikuwahi nyumbani, nikaona hii harusi isije ikanikosa. Nilichukua chumba hapa, nimetoka mpirani, nimekuja nimeoga hapa, nimevaa, nimeshuka chini, nimeingia kwenye event ya harusi yake. Mimi Ali ni mdogo wangu wa mtaani, yaani mdogo wangu kabisa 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 wa mtaani kabisa, yaani majirani, kasoma madrasa niliyosoma mimi, baadaye mimi nikawa nasomesha pale kwenye madrasa katika kipindi fulani cha tafuta riski na nini na kujifunza vitu, naye ni sehemu ya wanafunzi niliowasomesha, akipenda kuimba kaswida toka miaka hiyo. Kwa hiyo ujue kwamba namjua kabla Diamond. Simjui akiwa Alikiba huyo mnamjua nyinyi. Namjua Alikiba mtoto wa mtaani anacheza mpira, na yake kwa hajajua mpira. Yaani namjua. Kwa hiyo ni mdogo wangu, sina shida naye yote. Event hii sikumwalika yeye wala ulomtaja nani mwingine?
Harmonize.
Nani?
Harmonize.
Harmonize. Kwa sababu nishawalika kama mara mbili hawakujibu. Sasa siwezi sasa yani kwa mfano mimi nakualika hivi. Sasa mimi nilianza natumaga message, bwana nina event hivi na hivi na hivi na hivi, nakukaribisha itakuwa siku fulani. Kwa hiyo wengine pale, brother bwana mimi nitakuwa sipo, nimesafiri, mwingine nitachelewa, mwingine nitakuwa hivi. Sasa ukishamwalika mtu mara mbili asipo jibu chochote, haya si nilikwambia nimekuja kwenye harusi yake. Sasa kwa nini mwalike tena? Yaani kwa nini mwalike tena? Yaani kwa nini, yaani wewe ni star gani mpaka mimi nikualike mara mbili? Wewe nani? Hiyo kitu kwangu mimi star kuliko unavyofikiria. Kama ustar na umaarufu ni maarufu sana, kwa hiyo siwezi kubali kama sasa Diamond mtu anayevunja kazi zake za kibiashara anakuja kwenye event yako, na sio mara moja. Hata birthday yangu mwaka jana Diamond alikuwa ana kazi sijui wapi, kairisha. Hata ikiwa event ndogo tu ya nyumbani, ili nafanya nyumbani tu, mmalika ambao nyinyi wala muioni kwenye social media. Baba kaka, leo tukutane usiku tupige madegeje. Anakuja. Tuna vibe basi. Sasa mtu anayekufuata na anayekusikiliza na wewe ndio kumfuate. Sina shida yoyote binafsi na hao watu, lakini na nikikutana nao nasalimiana vizuri. Mbona mimi kwenye Samakiba nyinyi sio mashahidi jamani? Nani anakuwaga msemaji wa ile event wa ile shughuli? Si mimi. Sasa ningekuwa shida na Alikiba ningekubali? Singekubali. Nisingekubali. Na hata Hamo ukiona jambo anataka kumshirikisha kama kaka yake kwa namna yoyote ile, kama anavyofanya kina Alikiba na Samatta, nitashiriki. Mimi siingiliagi ugomvi wa mtu, wala sio kwa sababu Diamond rafiki yangu eti Ali, kwa sababu Ali kama nilivyokuambia ni ndugu yangu, sio rafiki, lakini sio marafiki. Sasa hivi Diamond rafiki yangu ambaye mnajadiliana, lakini ugomvi wao, mabishano yao ya kimuziki mimi hanihusu. Juzi alikuwepo pale watu ambao na nyie wote mnafahamu, unajua huu na huu ana bifu na, lakini sio alikuwepo. Mimi nimeingilia mabifu yao. Hanihusu mimi. Hanihusu mabifu yao ya kisanii, mabifu yao ya kwenye sinema, mimi hanihusu. Hanihusu kabisa. Sina tatizo lolote na Alikiba, wala sina tatizo na Hamo, wala msanii yoyote. Hakuna mimi msanii ambaye siongei naye. Hayupo hata huyu. Na kama nani ajitokeze anyoshe kidole hiki. Wote nikikutana nao sasa vipi, tunacheka, tunataniana. Hamo nilikutana naye mara mwisho Element, tukacheka, tukaongea fresh. Mimi sina shida na mtu. Nyie wakati mwingine mnanitafsiri tu kwenye mimi sina. Mimi kugombana mimi unaweza ukanichokoza we. Alafu siku tutaonana labda sasa vipi ndugu yangu? Haya mkutano. Hebu tukane hapa ana kwa ana. Sasa mimi ukinitukana na kwa ana naua. Mimi nishaua watu 800 kwa mpigo.
Samahani, kwa swali lingine la mwisho.
Sawa
Basi maswali mawili ya mwisho.
Naomba huyu hapa na
kwa hilo ambalo
Wewe ushauliza?
Moja tu samahani.
Ushauliza.
Nataka kuuliza kuhusu Diamond Platnumz siku alivyokuja, aliahidi atatoa hela kesho. Alikupa ile hela?
Sidhani kama labda nadhani labda na aidha uelewi kwa makusudi au unataka kuwasingizia watu. Diamond kaahidi atatoa. Sasa mimi
alisema mtafute Bi Mkubwa, lakini hatujamtafuta bado.
na wala hatuhangaiki kumtafuta kwa sababu ndugu yangu. Kama
sawa kakaji, kwa kitu ambacho umekizungumza la mwisho dada.
La mwisho kaka, subiri kidogo. Subiri kidogo. Uliza hapo swali.
Lakini mimi nataka nimuulize Haji, kuna zile tetesi ambazo ziko kwa watu kwamba Haji anatumia pesa zake kwa ajili ya kuwini mioyo ya wanawake. Lakini pia kuna hili nataka ulizungumzie, kufanya kazi kama meneja wa mkeo haiwezi kuleta shida labda kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na mkeo, pengine wewe ukawa hauko nao sawa, ikawa akashindwa kupata madeals mengine.
nianze la pili. Kwanza kama nilivyosema, mi sina shida na mtu. Yaani sina. Yaani wewe ndio utakuwa na shida yako mwenyewe, lakini mimi sina shida na mtu. Na vile vile lazima ni control. Kwa mfano, mimi kuna brand siwezi kuzitumia au kwa maana ya kuzitangaza. Nitashauriana na client wangu wakati huo, maana sio mke tena. Tukija kibiashara tunashauriana kama mtu na client wake, tunaifanyaje hii? Lakini sina shida na mtu. Kama mtu ana chuki yake alafu hapo hapo anataka kufanya kazi na Zailisa, haiwezi kuwa sawa. Yaani mke wangu achana umeneja, alafu wewe kumbe unanichukia lakini unataka kufanya kazi na Zailisa, haiwezekani. Sasa biashara hiyo, yani utafanyaje kazi? Mimi na control kile ambacho kitatupa faida kibiashara na control kile ambacho kitatupa faida katika mahusiano. Swala la kwanza lilikuwa
Kutumia pesa yako kwa ajili ya kumwini moyo wa mwanamke.
mimi, jamani, naomba niseme, mimi sina pesa. Sina, mimi najipanga tu. Mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Inawezekana kweli katika watu wanaolipwa hela nyingi Yanga, labda alhamdulillah, labda naongoza na hizi deal zangu zinanipa kipato kidogo na shambani kwangu kuna nyingi, lakini mimi sina hela nyingi. Mimi sina hela, mimi najipanga. Naenda kununua saa, labda mfano, labda sisemi thamani yake, video usinikoti vibaya, labda ni dola 3,000. Lakini mimi nimeiona toka mwezi wa 12 mwaka 2022 nimeweka kibubu. Kwa hiyo ninapoivaa hii saa mtu anaijua, huyu jamaa anavaa saa dola 5,000, dola 7,000. Kumbe mimi niliweka kibubu. Naweza nikafanya harusi kubwa, kumbe niliweka kibubu. Naweza nikaenda nikafanya ziara Marekani, Ulaya, ukaogopa Bugatti World Tour, kumbe mimi nilijipanga miaka miwili. Na nyinyi jipangeni, mimi sina tajiri. Mimi sio Ghalib, sio Bakhresa, mimi nimeajiriwa, mimi ni mtu wa kawaida. Sasa mtu anayeona, kwa sababu unajua kujipanga, kuoga, kengine pendeni kuoga. Yaani mwe mnaoga mnavunja. Ukivunja umaskini wako unafichika. Yaani ukiwa unavaa vizuri kabisa unanukia, basi jamaa na hela kweli. Unatembelea babenzi unaona kumbe maskini mimi ni lofa. Hamna mtu wallahi nakwambia ni kitu kimoja. Hakuna mwanamke niliwahi kutumia nguvu ya hela kumpata. Hayupo hata mmoja. Sio wa zamani, sio wa sasa. Mimi nina kauli, mimi kinywa changu ni kitukufu. Kinaudhu. Nikikutamkia maneno mdogo wangu hata wewe hapo, tukabaki ana kwa ana wawili, utoki hata kwa mizinga na bimusi. Uchomoki. Yaani wewe nikae na wewe mtoto wa kike wawili, niseme mimi maneno yangu mimi. Hey, swala la nabii ndugu yangu. Kwa hiyo wala sio swala la kwamba na hela, ni watu tu uoga wa maisha. Unamuogesha mkeo, unampendezesha, unamfanya ang'ae. Sijawahi kutumia hela. Yupo sio, unawajua wake zangu wengine wa zamani, waulizeni.
Watakwambia ni Haji, isipokuwa naishi standard life ya Kitanzania Tanzania. Kuja Serena na mke wangu kula chakula. Kwani Serena chakula bei gani? Nauliza ni 70,000, 80,000. 80,000. Lakini watu walifanya uoga. Sasa mimi na hivi watu hawana uwezo wa 80,000. Lakini kuona sema mimi kwa sababu nina mbwembwe na najitangaza, mimi sifanye mambo yangu kimya. Siwezi kula ubwabwa wa Serena hapo nikae kimya. Lazima tuseme, uwakoge watu, maisha ya kibongo wakati mwingine kukogana ana raha na ndio zinaongeza brand.